Hii ndo kazi ya shetani.
Kwa hiyo Kisugu na mimi utanipa nafasi kwa dakika mbili tu na mimi hapa.
Shetani siku yote, shetani siku yote akipigwa jua ndo anakuja kumkumbuka nani? Mungu. Akikaa kidogo mbali ya upepo anaondoka. Huyu kuona aoni alionaje acrobatic ya nani? Wewe ulionaje?
Hapo sasa nikwambie kitu.
Wewe bwana, sio nyinyi watu wa Yanga mna matatizo.
Na nikwambie kitu.
Eti mtu wa Yanga leo huyu anakuja kutoa.
Kwa umeona hujaona?
Niliona hapo na yule nani nikwambie nani yule nani
Sasa
Ngoja ngoja.
yule Mabululu.
Kama yeye aliona.
huyu mali kaona.
Shali, hizi ngapi?
Hizo mbili.
Ah, umeona.
Mabululu nikwambie hizo tatu.
Hizi je?
Mabululu yule nikwambie.
Mpe ile acrobatic kwanza, yule linesman alionaje kwanza.
Kwanza ngoja nikwambie Mabululu. Yule Musa Kamara, yule sio Musa Kamara, yule anaitwa Spider-Man.
Asante.
Umenipata?
Kamsifia mtu wako.
Asinge pangusa ile watu wa Simba angekufa uwanjani. Kwa sababu yule aligeuka afu akaipiga dochi hivi.
Wewe uliona?
Musa Kamara akaenda akaifuta.
Eh.
Ile ndio ikawa assist, ikaenda kwa Awa mpaka kwa nani ujue?
Eh bana, mbona kama ulikuwa uwanjani? Mbona ulikuwa uwanjani kabisa naona.
Kwa yule mtoto Barua yule. Akaenda akamaliza shughuli. Na Barua nikwambia alikuwa na maamuzi haya mawili.
Ngoja kwanza Kisugu, ngoja kwanza eh.
Alikuwa na uwezo wa kumpa pasi.
Ya kumpa Ateba wa kushoto ama wa kulia ili amalize shughuli. Lakini Barua alichokifanya akamuibia kipa, na yule beki yule si ndio akamziba kipa wake akapiga pale pale. Ndio maana Ateba hajashangilia lile goli. Kwa sababu gani? Aliamini Barua atampa yeye. Na nikwambie kitu, hii Simba, ngoja nikwambie, hii Simba kama haijaenda fainali, mimi naacha soka.
Huyu bwana kamuona mpaka Ateba kwamba hajashangilia.
Kwa sababu gani ujue? Mpira anaopiga na yule kipa nikwambie, mimi
Piga makofi.
Timu Mashati.
japo Yanga, mimi japo Yanga.
Timu Mashati.
Mimi japo Yanga.
Wewe timu Mashati.
Mimi japo Yanga.
Wewe timu Mashati.
Yaani timu mashati. Kiwango cha Musa Kamara Pimpi.
Rudia tena sema, rudia tena hapo.
Ilitakiwa Musa kwanza namkosea heshima, anaitwa Spider-Man Musa Kamara
Pim. Spider-Man.
Timu Mashati.
Pimpi. Na nikwambie kitu,
Uso Yanga goli.
Timu Mashati.
mimi kama katika makipa si Diarra yupo, lakini nakwambia Diarra amweze Musa Kamara. Mimi japo Yanga.
Timu Mashati.
Wewe!
Timu Mashati.
Bwana unajua ngoja nikwambie GOD.
Aya, toa data za Diarra.
Ngoja nikwambie. Tulia.
Toa data za Diarra na Kamara, kwa nini hamwezi?
Ngoja tulia. Huyu kashamaliza.
Hajamaliza.
Na ile haya maneno nisubiri nikusaidie kidogo.
Diarra, ngoja nikwambie.
Subiri nikusaidie. Shetani kuna muda mwingine anaweza kubadilika akawa malaika.
Huyu ni timu Mashati lakini sio timu Yanga huyu.
Akapeleka ujumbe kwa wanadamu uliokuwa sahihi. Lakini niwaambie tu waandishi wa habari. Juzi Dar es Salaam Young Africans ameingia ligi ya makundi, klabu bingwa barani Afrika.
Ligi ya makundi. Sema vizuri Kisugu bwana.
Simba Sports
Rudia hapo kwa Yanga Afrika, ligi ya makundi mimi sijui.
makundi barani Afrika.
Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa. Simba Sports ameingia
Yeah.
shirikisho barani Afrika. Lakini yuko Edi Swaibangu hapa. Nataka nizungumze maneno machache sana. Ameamua kunitembelea leo asubuhi kuja kuzungumzia maisha na mambo mengine. Lakini kimsingi hii ni moja ya salamu kwa watu ambao wanajua Simba na Yanga ni maadui.
Kupongeze.
Huwa nasema, nitaendelea kusema kwamba Simba na Yanga hizi ni tunu za taifa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu anasimama kuona namna ambavyo anafanyaje, anazilinda. Na huo ujumbe tosha kwa mashabiki ambao wasiojielewa kuona kwamba Simba na Yanga ni nani? Ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga moja tuwe kichocheo cha amani ndani ya Jamhuri ya Muungano, amani iliyopo kutoka katika hizi timu.
Tanzania.
Na ndio maana leo natusababisha na station, tunakutana na kina GOD, tunakutana na kina Nasoro, tunakutana na ndugu yangu hapa kina Dosa, akina Ali, tunazungumza tunacheka ili kuona namna ambavyo maisha yanazidi kufanyaje kuboreka na maisha yanazidi kwenda mbele.
Na nikukatize kidogo, Simba kwa ushindi wa Simba wa jana wameua stori kubwa ya nchini Tanzania ya maandamano.
Naam.
Habari ya mjini sasa hivi ni Simba kuingia robo makundi.
Shirikisho.
Shirikisho ya. Kwa Simba wamefanya jambo zuri sana, na nikuhakikishie kabisa Simba hii hapa kama haijabeba kombe, kwa sababu jinsi ninavyoona mimi hapa, mimi Yanga lakini mzalendo.
Hawezi kuwa Yanga. Hawezi kuwa Yanga.
Na nikwambie Simba hii hapa, Simba hii hapa umenipata sijui.
Huyu timu Mashati.
Kwanza Kapombe mwenyewe jana, Kapombe jana kaupiga mwingi, lakini leo Ateba, lakini bado hujamsahau huyu bwana Kagoma.
Hawezi kuwa nayo.
Ile ni shughuli nyingine.
Rudia tena ile neno nimelipenda. Wewe Yanga lakini
Mzalendo.
Huyu sio Yanga. Wewe Yanga unacho hiki?
Mimi mzalendo.
Hiki unacho?
Na hiki hapa.
Hicho unacho?
Aha, hiki mimi ninacho.
Msogezee maiki. Cha kwako kiko wapi?
Hiyo ni nini?
Aha, hii hapa ni Ni kadi ya wanachama.
Hiyo nini?
Wewe unayo?
Ya kwako iko wapi?
Umenipata sijui? Ya, subiri kidogo sasa.
Tulieni basi, akupeni vyombo.
Hii ni kadi ya nini?
Ya wanachama.
Ya wanachama. Umenielewa vizuri? Na hii kadi ya wanachama ni muhimu sana na ndiyo kitendea kazi kikubwa sana. Lakini kadi ya wanachama wewe ukiwa nayo, yani haikunyimi fursa ya kuweza kuangalia mafanikio makubwa yanayopatikana katika soka letu hapa nchini.
Yanakunyima.
Lakini pia subiri kidogo.
Yanakunyima.
Lakini pia kadi hii yani sio kichinjio kama kile cha kwenda kupigia kula. Hii ni kadi ambayo pia, na nikwambie kitu, haya mafanikio ya Yanga ya kufika hatua kubwa kama hizi, sio kama Yanga imepata hivi kwa kuwa namna gani. Hii yote imesukumwa na namna Simba wanavyofanya vizuri, na pengine nyuma pazia viongozi wa Simba
Ah, wapi? Huyu ana matatizo. Na wala una haja ya kushika hiki. Yaani wewe kwanza
Mwacheni, mpeni nafasi, mpeni nafasi, mpeni nafasi.
kuiga mazuri kwa jirani yako sio mbaya.
katika jambo ambalo linaninyima uvumilivu.
Kuiba na
Mimi hapa saizi dakika 10 ningeshapiga hata kelbu. Ni basi tu karibu nimejishikilia kwamba katika siku duniani
Inapendeza, inapendeza sana, inapendeza.
yeah.
nimeweza kujishikilia na kujizuia ni leo.
Ni leo kwa sababu ya jana matokeo mazuri
Kwa sababu katika vitu ambavyo umeongea vya ovyo, kimojawapo kwamba kuja kuipuuza hii kadi ya wanachama wa Yanga.
yeah.
Huyu hawezi kuwa Yanga Afrika.
Kadi haijapuuzwa hiyo
Nisikilize, kapuuza kwenye ngo moja. Kasema hiki sio kichinjio, hiki ni kichinjio. Hiki ndo kimesababisha mafanikio ya klabu ya Yanga. Hakuna kitu kingine.
Ubabe wote walionao hivi sasa.
Yaani ubabe wote wa Yanga unaouona sasa hivi unaendelea umetokana na hiki kikadi cha wanachama.
yeah.
Wanachama, ada zake.
Wanachama ada zake za wanachama zimemfanya Azizi kabaki, ada zake za wanachama zimemfanya.
Pacome,
Sasa ulikuwa unaongea vitu gani?
Dube
Ndio maana nimekwambia ningesha kupiga kelbu.
yeah.
Haya, naomba muondoe sasa hivi. Mimi sasa nitapiga kelbu nyingine bwana, nitaondoka hapa sasa hizi. Shughuli hakuna hapa.
Mikoa yaondoke.
Bora niongee na Mikoi, lakini huyu anachoongea hamna kitu. Ah, sigara kali.
Kwamba ni sigara kali.
Kamkumbe kamkumbe ndo maana nikwambia utimu mashati.
Ndio maana
Taba kodi kama ukuelewa hii timu mashati.
mwenyekiti wetu watu kama hawa mimi siwatakagi.
Yeah.
Wanauawa.
Hao inabidi hao, ndio maana nchi yetu unaambiwa usitumie, hatutumii silaha, watu kama hawa inabidi unapotea.
Ah. Unapotea. Wewe unaongea vitu gani? Kwa hiki kichinjio sio kichinjio.
Ngoja kidogo ni iko kichinjio, ngoja mimi
Ngoja kidogo Godi.
Kichinjio. Hata mbona ulikataa?
niongezee. Yaani ngoja niongezee kidogo. Yaani kikubwa kimembakiza Pacome, lakini sio Pacome peke kimemleta, lakini pia Master Gamondi kimembakiza.
Kimembakiza Pacome kijambakize. Chama kimemleta, Chama kijamleta.
Ila kikubwa
Wamebakije bakije wale bila hela. Wewe nimekuuliza unacho una?
wamebaki kwa ajili, mimi ninacho, nimekiacha nyumbani kwa ajili ya usalama.
Kiko wapi? Ah, unaona matatizo haya.
Tunakuja.
Usalama wa nini sasa?
Subiri kidogo nimalizie. Kikubwa kingine mimi niwaambie, sisi washabiki na wapenzi wa Simba na Yanga, nyuma pazia Simba inapofanya vizuri ndiko Yanga inapopata fursa na wao ujue jana Simba, ngoja kidogo.
Sasa wewe unaongea, ngoja hapo hapo. Wewe hapo hapo ulipo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Yeah.
Mimi nachotaka wewe nijue. Kati ya Simba na Yanga yupi anashiriki mashindano makubwa?
Yanga inashiriki mashindano makubwa.
Nani anatakiwa yaani kwamba ajifunze kwa mwenzie sasa? Yaani mimi mkubwa nashiriki mambo makubwa na anashiriki mambo madogo, nani anamwangalia mwenzie?
Tunakuja. Simba kupitia Yanga imejifunza juzi, wamepita fainali, yaani nami kwenda makundi. Kwa nao Simba jana, ile nguvu ya Simba jana kutokana na namna Yanga Zanzibar.
Sasa mbona umeizungumzia Yanga kwamba tumwangalie Simba?
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Wewe unaongea vitu unarejea rejea bwana.
Ngoja nimalizie kidogo.
Hakuna unachokiongea.
Yanga haijawahi kupigaga robo fainali.
Mikoi, nyie mnashiriki shirikisho.
Simba imefika robo fainali mara nyingi.
Sisi tuko Champions League, vitu viwili tofauti. Yaani kama sisi kuwaangalia nyie tunawaangalia kwenye jambo gani? Maana mimi nashiriki na watu wazito, wewe unashiriki na watu wadogo.
Ngoja kidogo, turejelee historia nyuma.
Godi.
Yanga ilikopo zamani haifiki mbali, lakini
Godi.
Nani zamani ipi unaisema wewe?
kutokana na Simba
Maana yake Yanga 98 kacheza, 68 kacheza, 99 kacheza.
Godi. Godi.
Yanga kacheza 70. Zamani hiyo unaisema wewe zamani gani?
hii karne ya sasa hii tunazungumzia
Sasa karne ya sasa wewe umesema zamani. Yanga zamani imeshafanya vizuri zaidi ya hivyo unavyozungumza wewe. Karne ya sasa ndio nini? Kwani Yanga imeanzishwa karne ya sasa?
ya muda mrefu, lakini kwa mafanikio aliyopata Simba
Sasa wewe unaona unavyojikanyaga kanyaga katika vitu ambavyo utakuja kufeli ni kujikanyaga kanyaga mbele ya kamera.
yeah. Yeah.
Nisikilize.
Yeah.
Simba imeanzishwa mwaka 1936.
Naam.
Yanga imeanzishwa mwaka 1935.
Yeah.
Historia ya Yanga inaanzia hapo, historia ya Simba inaanzia hapo.
Yeah.
Usije ukajikanyaga ukasema kuna historia ya sasa na ya zamani.
Lakini tunakuja kidogo. Simba imeenda robo fainali mara nyingi sana.
Mara ngapi?
Kuanzia miaka 2010 mara 5.
Mara 5. Yanga kaenda mara ngapi?
Kwa kuanzia mwaka 2010 tuje huko kuja juu.
Sasa unaanziaje mwaka 2010? Kwani Yanga imeanzishwa mwaka 2010?
Kutokana na mabadiliko na Simba,
Kwani hiyo mara 5 Simba kaingia kwanza 2010?
hata uwekezaji si Yanga umeiga kwa Simba.
Katika mara 5 Simba amewekeza.
Sisi Yanga tulikuwa tunatembeza bakuli.
Simba amewekeza wapi?
Simba
Mikoi yuko hapa Kisugu akusikiliza.
kupitia Mo Dewji.
Mo kafanya uwekezaji Simba, umeshakamilika.
Yaani kuna shida, yaani kuna
Kashanunua hisa.
Yaani Yanga wamejifunza sehemu.
shida. Brother, hapo kuna shida kidogo.
Hakuna, sisi sehemu sisi tumejifunza Sevilla kaka.
Kwa sababu hata Mo mwenyewe ni mfadhili kama walivyo wafadhili wengine.
Huko La Liga.
Haya tu
Bado hawajafikia kwenye uwekezaji ambao tunasema
Yanga wewe
hata GSM
yeye kaekeza hela.
ndio maana
pia.
Hamna, wao wote ni wafadhili tu.
nimekwambiaje katika vitu unavyojikanyagakanyaga.
Yeah.
Yaani wewe uyanga wako umefia leo na wananchi wote wanaokusikiliza wakutambue kwamba wewe
Yeah.
Si Yanga.
Yanga uyanga wako umefia leo.
Huyo si Yanga.
Yanga wametoka wameenda kujifunza mfumo wa uwekezaji La Liga Hispania. Wamelipa hela nyingi kweli kweli, kama hujui na kutaarifu mimi leo.
Lakini mwanzishaji kwa Tanzania ni nani?
Nisikilize, mwanzishaji nani? Hamna mpaka sasa hivi hamna timu iliyokamilisha mambo ya uwekezaji.
Kwani kuna uwekezaji umefanyika Simba?
Umefanyika klabu gani?
Simba bado anaendelea na ufadhili kama wafadhili wengine.
Bwana Mikoi, hebu niambie Simba.
Malizeni kesi Yanga kwa Yanga bwana.
Mimi nataka kujua wewe Simba. Huyu wa mchongo mimi siachana naye. Nyie uwekezaji wenu umeshakamilika. Hebu twende hapo kwa Mikoi Kisugu nimsikilize, labda inawezekana uwekezaji Simba
Godi. Ni bahati
Maana Kisugu kwa uongo
umekamilika.
nzuri nimesikia hoja zenu.
anaweza.
Yeah.
Bahati nzuri wote hoja wana Yanga mnajengeana na hoja wenyewe.
Wana Yanga, mimi Yanga au sio Yanga?
Sawa, mkatae.
Yeah.
Mkatae. Lakini mwenyewe kajitambulisha.
Ndio nishamkataa.
Lakini ukweli uko hivi.
Yeah.
Shari ana hoja. Amekuuliza jambo dogo tu. Godi, umesema mwenyewe kwamba sisi uwekezaji wetu tumekwenda kujifunza wapi? Spain. Ali akakuuliza swali dogo tu. Nani alianza?
Kufanyaje?
Atulia basi.
Aya, sasa mimi ndo nataka nijue nani ameanza. Wewe umeanzia wapi? Umeenda kujifunzia wapi?
Katika mfumo wa uwekezaji Simba wanaanza kuweka process mfumo wa uwekezaji 2012, mwenyekiti akiwa Ismail Aden
Mimi sijui ulikotokea wewe.
Laje.
Rage.
Sasa 2012.
Tulia basi kwanza, tulia.
Shehe, mimi nimeanza uwekezaji rafiki yangu 2000.
Tulia basi.
2000 kamili.
Tukatembeza bakuli mboni.
Reginald Mengi 98 anaitaka Yanga kuwekeza. Tumehama tumeenda kwa Manji. Akataka kuikodi mpaka Yanga.
Amesahau, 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 amesahau.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe umeanza 2000 juzi.
2000 Yanga hawakuwa kwenye mfumo wa uwekezaji, Godi hajui.
Jamani.
2000 Fidel Castro Mpondela akiwa mwenye katibu wa Yanga alikuwa anataka kuibadilisha Yanga kutoka katika mfumo wa kawaida kuipeleka kwenye mfumo wa kampuni.
Sasa kampuni, kwani kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Tulia basi kwanza, ngoja basi. Salamu alaikum.
Kinachotafuta sasa hivi ni nini?
Mimi nazungumzia historia, huyu anataka kufanyaje?
Kwani akiondoka kuna nini?
Kubishana.
Yanga kuwa kampuni.
Ngoja basi.
Akiondoka kuna nini?
Sasa hivi tunatafuta nini?
Ngoja basi. Ngoja basi.
Mruhusuni aondoke.
Ngoja basi. Hiyo unazungumzia katibu wa Yanga akiwa Fidel Castro George nani? Mpondela. Na kikao cha mwisho Yanga kukataa huo huo mpango kilifanyika pale BMT pembezoni ya uwanja wa Uhuru. Ali ana hoja.
Hana hoja. Hana hoja.
Tulia basi kwanza Godi.
Hana hoja. Hana hoja. Tena naomba nikanushe hapa asiondoke. Shekhe anapozungumzia Yanga kuwa kampuni na hata hao madunduko wanavyotaka kuwa kampuni, ndio uwekezaji wenyewe. Si tunaelewa? Ndio uwekezaji wenyewe. Ndio mnahama kule Yanga kwenye uendesha kawaida na Simba kuendesha kawaida. Mwaka elfu anaozungumza huyu Reginald Mengi alishataka kufanya uwekezaji huo, Yanga kuwa kampuni, ikashindikana ya kwanza, ikashindikana ya pili, mpaka unaoiona hii ya GSM. Hapa tunapozungumza wanasema sisi tunawaiga wao. Nitajie namba ya kampuni ya Simba.
Sasa hapa hapa twende.
Hapa hapa tulipo.
Ngoja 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 basi.
Mimi Yanga sasa hivi si namba ya kampuni tunayo.
Watu wenye akili timamu hapa hapa Godi anasema.
Wewe namba ya kampuni yako ya Simba ipo.
Godi anasema hapa hapa. Godi anasema hapa hapa. Tulianza tukashindwa. Tulianza tukashindwa. Je, unaposema tulianza ukashindwa, unaweza ukakaa kwa watu kusema nilianzisha? Tulia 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 Godi.
Sasa tumeanza tumekwama, tumeanza ya pili tumekwama, mpaka sasa hivi tumefanikiwa.
Tulia basi. Je, tulia basi.
Sina mchakato ulikoanzia huko.
Tulia basi.
Ndio maana wakaenda Simba,
Unaweza tulia basi.
Simba kawi, haya nitajie namba ya kampuni ya Simba.
wakauliza Simba mmewezaje wezaje?
Twende hapa.
Mmewezaje wezaje?
Mikoi, baki hapa hapa, ndio maana nimetoa simu. Njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Najua lazima akimbie. Unajua kwa nini anakimbia? Hawezi kulipa ada yake ya wanachama ya Simba kupitia namba ya kampuni ya Simba.
Hawana.
Hana. Kama anayo mimi naweka milioni sasa hivi achukue huyu.
Wewe Kisugu wewe.
Sio huyu.
Milioni nyingi.
Unataka niweke bei gani? Unataka niweke bei gani?
5 8.
Sasa hivi tuingie kwenye mitandao ya simu, nimwambie aweke namba ya kampuni ya Simba alipe ada yake ya wanachama kama anaweza. Hata huyu anayesema huyu kamkumbe aseme Simba wameshaanzisha hayo mambo, wamefanikiwa, wamefika lini kwenye uwekezaji wao?
Hem, tutoke huku kwanza.
Hatuwezi kutoka kaka. Tunatokaje? Tuko kwenye kampuni. Tumjue nani wa kwanza kaanza kwenye uwekezaji.
Tayari kaisha kukimbia, atakujibia vipi hayupo?
Yuko chawa wake huyu, si ndo atafikisha ujumbe kwa Kisugu. Aende akabonyeze nyota 150 nyota 01 reli kwenye mtandao.